Tena hataki tuongelele. Hataki tuongelele tena. Hebu muite. Muite, muite, muite. Hapa hivi. Ish.
Hiyo maneno hiyo.
Ha? Nini nakughadhabisha mzee? Hatuyuko hapa hivi kwa sababu ya maneno mengi.
Wewe tena umeniita.
Ha? Nakwambia mzee, hatuyuko hapa kwa maneno mengi. Keti chini tuongee kama wazee.
Kwani uko shida gani kijana wewe? Nauliza wewe ni uko shida gani wewe?
Nakwambia aje. Sina shida yote.
Unataka nini?
Nataka tu tuketi chini tuongee kama wazee.
Mimi ninakuja hapa unaniita, unaniambia hata issue, tena unaniambia What is wrong with you?
Sawa, keti chini. Hatuna. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer.
Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Ladies and gentlemen, this is PASTA SHOW, of course, the most beautiful home ambayo inakuletea mambo live. Sometimes you have to use our intelligence to get what we want. Alright? That's why nimemuita hapa hivi rafiki yangu, babake Frank, akuje tuzungumze. Sisi maadui. Tunakujanga hapa hivi kuzungumza, tuongee, kwa sababu one you talk about something, I know unakwanga uko karibu sana kuisolve, alright? And that's why nimeamua leo tuketi tu chini kiurafiki tu, tuongee maneno mawili matatu, si ndio?
Yes.
And for the sake of new audience mwenye akujui pale, si akujue wewe ni nani?
Fine. Mi ni mzai. Naitwa Baba Frank. Baba Frank.
Baba Frank, eh? Baba Frank. Tumepima mimba na tumepata mimba ni ya Gertrude. Gertrude ako pregnant, eh? What do you think?
Hiyo maneno ya mimba usiniita hapa tena. Kama ndio umeniitia, usiniita hapa tena mambo ya mimba.
Hata siku anakuuliza kwa ubaya, anakuuliza kwa sababu nimesikia ukisema Frank hiyo mimba, na for the longest time nimesikia mkisema Frank azalishi. How comes amekaa na mimba kule?
Mambo ya mimba tunasema tusiongelee hapa sababu mimi najua kwa familia yangu Frank ako have a secret fulani. So huyo mwanamke vile aliona akituzungusha kwa familia, aliona kwa uparakanda asungushe tu. Aseme Frank sasa huyu ndio apate kuingia kwa hiyo familia. Utakuta tena baadaye huko mbele, let me tell you our future. Utakuta tena mbele amenikeushia maneno.
Nani?
Huyo mwanamke si ano alifa Frank.
Asema mimba ni yako.
Uno ngoja tu, wewe ngoja tu utaona. Huyu wanawake hawa
Unajaribu kutuambia nini in short?
utasikia tu kwa familia tena kuna mtu ama ndugu ya Frank amefanya nini. Hii wanawake ni watu wa kurukaruka tu na maneno. Wakiona makamulo kidogo.
Lakini nikuulize, mbona unamchukia Gertrude?
Simchukii Gertrude. Ile maneno analeta information ndio nataka kujua anapata wapi. Huenda ikawa it is true, sababu Waswahili wanasema kunapokuwa moshi kuna moto, panapo nia kuna ngia. Lakini sasa yeye anatoa wapi? It's not one part of family. For now ndiye anaingia ati Frank amemchukua, hata sijua how many days wamelala na yeye, hati imekuja, hati mimba ni yake. How long? How long? These are foolish things. Hii ujinga kabisa, hata wewe huwezi ona. Mke unafaa ujumbie, ukae na yeye, ufanye nini, ufanye investigation, haitanga usebesebe, si ndio? Yes. Huwezi kuokota tu ati.
So mi I can't allow. Siwezi kama mzazi, siwezi kubali.
Let's say Gertrude kwa bahati nzuri ama kwa nia ya Mungu amezaa, don't you feel you have already cast the child mwenye amebeba?
Some casting kwa request ya God.
Not casting, cursing.
Yeah. Kwa request ya God analeta neema, analeta msamaha. Kama mtoto ni wa Frank na Mungu amemuokoa, amembadilisha, Frank anazalisha, eh? Unajua God anasema hata uwe na sina namna gani, si ndio? Naendaga church my friend, hata uwe na sina namna gani, hata Isaia, is it Isaia 61 nasema hata dhambi zako kama ni nguo kama hii yako, Mungu ataosha tu, siwe nyeupe. Kuna in the Bible. Sasa kama Frank huko nyuma kweli hakuwa anaweza kusimama na asalishe mtu, na Mungu amemsamea kwa hiyo kicheko chenye amechekwa kama ule mke wa Elikana, eh? Basi hata mimi nitashukuru Mungu, nasema thank God.
Na mbona basi unapinga hii mimba hii?
Hii kama utaniita tena is a parent of Frank, mpaka Frank afanyiwe DNA. Sio ile mambo ya kina Saitoti, afanyiwe DNA.
Kwani mambo ya Saitoti ilikuwa ni gani?
Wanaenda kumwekelea tu sababu alikuwa Minister of Interior. Wanasema oh, hata yamezaa na huyu mtoto yuko namna gani? Hapana, ananua mtoto mheshimiwa mkubwa, mtu hata alikuwa na nia president. Hiyo ni foolish, hiyo ni ujinga. Utapandikwa tu watoto hapa dunia yote, watoto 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 wa watu, unaletewa watoto watoto. Hii juzi naona former governor Sonko alikataa hii vitu. Sema sasa ujinga kabisa hiyo. Nonsense. Yes.
Lakini kama umefanya, si unafaa accept the responsibility.
Yeah. This too.
Let's now get to the point.
Fine, fine, fine.
Yenye nimefanya nikuita hapa hivi, eh?
Yeah.
Hii ilikuwa just by the way.
Oh.
Nilikuwa nataka kusikia your take on that, eh?
Yes.
Now we have a problem here. Nipe kwanza ile simu yenye nilikuambia ukuje nayo ile jana.
Simu sijakuja nayo.
Mzee, sasa hii ni picha gani? Si nilikwambia uje na simu.
Simu sijakuja nayo. Na mambo ya simu kama ndio umeniitia hapa, mimi sitakubali ndugu yangu.
Mzee, nilikwambia jana is not a request.
Sitakubali kijana. Nyinyi. No. Listen me properly. Hata ukiangalia kichwa yangu si ya kuchezea. Mambo ya simu nilikwambia usiniite hapa tena. Mambo ya simu nilikwambia kama ni ya mambo ya simu, wewe kaa na studio yako, wacha mimi niende niwachane mambo ya simu. Mambo ya simu sitaki tena mambo ya simu hapa.
Kwani ni
Mambo ya simu nimekuambia don't repeat again. Sitaki kurudia tena mambo ya simu.
mzee?
No. Not request. Sitaki mambo ya simu hapa. Tuongee story nyingine please.
Sikatai, lakini najua hatuwezi ongea kama hii, hatujamaliza hii. Tumalize hii ya kale ndio tuendelee na hii yenye iko hapa hivi.
Gani? Gani?
Chakula tumalize ya jana ndio tupike ingine mpya.
Sawa, lakini gani?
Ya simu tutolee simu kwanza.
Simu nilikwambia sijakuja nayo. Simu sijakuja nayo.
Where can we get that phone? Tunaweza ipata wapi? I need that phone.
Simu siko nayo hapa.
Mzee, nipe simu. Nipe simu.
Mambo ya simu taacha niende.
Sawa, kama unataka kutoka toka.
Mambo ya simu usiniite hapa tena mambo ya simu.
Mzee, simu tu kitu rahisi kutoa.
Usiniite hapa mambo ya simu. Hiyo mambo ya simu inaharibu familia.
Na sikatai, si utoe tu tumalize hii maneno basi.
Watu wanatumia hiyo, yes. For what? For what? Wewe baki na studio yako, usiniite tena mambo ya simu.
Mzee, tafadhali tu. Eh? Hebu muite, hebu muite. Hebu muite. Na huyu mzee ako serious aje? Hataki kutoa hii simu kabisa.
Ati unatumana niitwe tena?
Keti tu, keti chini tu tuongee kwanza.
Unatumana niitwe tena?
Keti tuongee kwanza.
Kwa mambo gani?
We are here to talk, mzee. We are not here to fight.
Another issue, another issue.
Ah.
Yeah. Another issue, sawa.
Keti, keti. Mzee, mimi I'm not understanding why we should tukuje hapa hivi tunaongea tu. Kenye mimi nataka nipe hiyo simu, mi mambo yako nitamaliza.
Can we talk another thing?
Aish. Tena hataki tuongelele. Hataki tuongelele tena. Hebu muite. Muite, muite, muite. Hapa hivi. Ish.
Hiyo maneno hiyo.
Ha? Nini nakukadhabisha mzee? Hatuyuko hapa hivi kwa sababu ya maneno mengi.
Wewe tena umeniita.
Ha? Nakwambia mzee, hatuyuko hapa kwa maneno mengi. Keti chini tuongee kama wazee.
Kwani uko shida gani kijana wewe? Nauliza wewe ni uko shida gani wewe?
Nakwambia aje. Sina shida yote.
Unataka nini?
Nataka tu tuketi chini tuongee kama wazee.
Mimi ninakuja hapa unaniita, unaniambia another issue, tena unaniambia What is wrong with you?
Sawa, keti chini. Hakuna ubaya uko hapa. Keti chini tuongee.
Usiniite unaniharibia heshima.
Sikatai, nakupa heshima yako yote.
Unaniharibia heshima.
Nakuharibia nini mzee?
Wewe uone mambo ya simu kila siku inaleta kama mtandao kila siku mambo ya simu.
Sawa, keti tuongee.
Eh? Sitaki hiyo maneno yako.
Ni sawa na hatuna ubaya na hiyo. We respect you, tunakuheshimu.
Fine.
Keti chini tuzungumze. Keti chini tuzungumze. Mzee, ni nini hii simu iko na shida hivi? Haya, sawa basi.
Tunaongea mambo ya simu tena.
Haya. Shika hapo. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo pesa ni ngapi?
So 1000, 1000, 1000.
1000.
Yes.
Nikikuongeza hiyo itakuwa pesa ngapi?
15.
Nikiongeza hiyo itakuwa pesa ngapi?
2K, 2K.
2000.
Yes.
Nikiongeza hiyo itakuwa pesa ngapi?
25.
25. Nikiongeza hiyo,
27. I have a question.
nikiongeza hiyo
In 29,
29. Nikiongeza hiyo,
3,000, 3,000.
nikiongeza hiyo,
32. 34. 36. 38. 4,000. Wow, wow, wow. Oh my God, Jesus. Hey, hey, hey.
hiyo ni ngapi?
Hii ni 42. 43. 44. 45. 46. Oh my God, Jesus.
Hiyo ni ngapi?
47, 47. 48. 49. 5K. Oh.
Tunaendelea, tunaendelea, usichoke. Usiweke kwanza, nataka tuendelee kuhesabu. Tuendelee kuhesabu.
Na sio zangu.
Shika, tuendelee kuhesabu.
51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 6K. 6K.
Tuendelee kuhesabu, tuendelee kuhesabu.
61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69 na 50.
Inabaki pesa ngapi hapo hivyo iwe 7,000?
Paka 50 shillings.
50 shillings. Sasa unaona hii pesa inaweza kuwa yako yote.
Hiyo pesa. Kwani unachukua tena?
Ukifanya jambo moja tu, uniambie ukweli, itakuwa yako yote. Mi ukiniambia ukweli, hii pesa unaenda nayo na ni cash.
Kwani pesa sio yangu?
Ni yako hii, lakini as long as utaniambia ukweli, unipe simu.
Si umeniita pesa ni yangu, unafikiri unataka kunipea kitu?
Ndio hiyo, hii pesa ni yako, lakini lazima uniambie ukweli.
Ukweli wa?
Ukweli, simu unipee simu na uniambie simu ni ya nani. Ni hivyo tu.
Ukweli
Ndio hiyo, unipe simu na uniambie simu ni ya nani. Simu itakuwa ni yako. Mimi sina maneno mengi. Sina maneno mengi yenye tuongee na wewe sana. Umeelewa? Uniambie tu simu ni yako. Ni hivyo. Ama unipe simu. Unipe simu na uniambie ni ya nani. Ni hivyo.
Simu siko nayo hapa. Na hiyo pesa, kama unataka nikuambie ukweli, nipe hiyo pesa.
Utaongea ukweli.
Nitaongea ukweli.
Utaongea ukweli.
Hiyo pesa nipe yangu. Hiyo pesa nipe.
Kwanza siwekelee simu hapa ili nikupee.
Pesa sina nayo, niko na ukweli.
Then uanze kuongea. Eh?
Niko na ukweli.
Ekelea hapa simu.
Mimi ni mtu mzima bwana. Can't lie you, nitakwambia ukweli.
Haya. Ekelea hapo. Ndio hiyo pesa. Na on top hapo naweza kuongeza hata 10,000 juu.
Surely?
10,000 juu ya hiyo. Yote hiyo 17,000.
And thank God.
17,000. Sawa? Yote hiyo 17,000. Anza kuongea.
Sasa simu nilipelekea ule mtu alinituma. Ule mtu alinituma simu ni MCA wangu. Ndiye alinituma simu.
MCA.
Anaitwa Kelly. Tulikuwa na mahali jana juzi meeting. Akaniambia, mzee fanya hivi. Kuna kitu nafikiria kitaenda kinyume. Wenda mahali ukiona hiyo kitu. Kwanza ukiona tu simu inakaa hivi, wewe chukua. Nipate mzuri tu vile niliingia hivi. Nikapata story inaendelea. Hata vile nilikuwa nimepokea pale kanyama hivi niliwacha tu nikapea wache niende immediately. Unajua MCA ni mtu wa muungwana bwana. Sasa mimi jana simu nilipelekea MCA. MCA Kelly. Hata tulikuwa na kijana hapo. Huyu mwingine anaitwa Rio. Si ndio nilipea simu. Tulikuwa hapo jana jioni. So hii simu ni MCA.
Simu ni ya nani?
Simu ni mimi nilipea MCA.
Na alikuwa amekutuma uikujie. Kwa nini?
Sapo mimi sijui. Aliniambia ukaenda tu angalie simu namna hii. Kuna mambo namna hii. Ma message. Hii simu. Basi ndio hiyo. Uliona nikiangalia sana hiyo simu. Sio kama ni ile. Sasa MCA ndio ako na simu.
Kwa hivyo simu ni ya MCA Kelly.
MCA. Kelly.
Sio ya Rio. Na Rio anahusika aje hapa?
Tulikuwa na Rio. Tulikuwa na Rio. Lakini ule alionituma ni Kelly.
Kelly. Kwa hivyo na Kelly na Rio wanajuana.
Unajuana?
Ni marafiki.
Anafri.
Do they meet?
Yeah, sometimes.
Mara ya mwisho walikutana ni lini?
I don't know mimi, lakini jana juzi tumekuwa nao pamoja.
Wote wawili wakiwa pamoja. So they are buddies.
Yeah.
Sasa fanya hivyo, si nimekupa 7,000. Nataka wakikuja hapa hivi, Kenya tu unasema urudie wakiwa hapa.
Yeah.
Utarudia.
Only the truth.
Ukirudia nitakuongeza 10,000. Ni sawa?
Yes.
Simu atakuja nayo. Kwa hivyo simu tunafaa kuwa unaweza confirm
Keri ndiye ako na simu. Keri ndiye ako na simu. Keri ndiye ako na simu. Hata kuchukua pale, mimi niliona tukiwa pale, akachukua akapea pipi yake. Zile mimi nimemletea hivi, zile tuko na yeye hivi. Si unaweza nipea simu yako tena nikurudishie.
bibi yake mgani? Steffi ama huyu Violet.
Ule ambaye tunakuanga naye kwa mkutano.
Huu mgeni mwenye alikuja naye
Mwe ule
mwenye ako na manywele.
yes.
Oh. Vayo. Okay, all right, ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Hebu pigia kina Kelly simu na nani? Pigia Kelly na Rio wakuje haraka sana. Wapigie simu tafadhali. Ring that phone tafadhali haraka haraka tu sana. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. This is Pastor Show. Asante sana mzee. I hope kenye unaniambia ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
What's up, what's up, what's up, watu wangu? Another clean one from Mzungu. Stano nataka a big machine below 3 million na nataka iwe ni mwenye alikuwa na handle ni mtu kiafu. Of course, hii nayo the person mwenye anaiown is a Mzungu. So the car is ready for viewing. You just call this number, naenda na kupeleka kwa mwenyewe, you view the car, you pay, una home na logbook, alright? The car ukisikia ni ya mzungu, definitely you know mwenye amekuwa kihandle, the care has been there, alright? So the car is ready for viewing. The car is actually located in Westlands. Unaenda pale hivyo na kupeleka mimi mwenyewe, you view the car, then mwisho una home logbook. Sawa sawa, nipigie hii namba iko hapa hivi down below. And of course, you remember I'm your best broker. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.